Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course unakuta pia na vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kupata vitu vipya kila siku na inahitaji kuweza kube updated. So jambo zito limeweza kuhappen kuhusiana na moja kati ya artist mkubwa sana kutokea hapa 255 ambayo ubora wake unazidi kudhihirishwa katika level hali ya juu na ni namna ambayo imekuwa ni ya kipekee kabisa kwenye industry ya music na amekuwa akionyesha katika level hali ya juu sana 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 sana, na hivi kadri ambavyo anazidi kukua ndivyo ambavyo pia anazidi kufanya mashabiki wake bwana kupata vitu vipya kila siku, ambao of course kwa kipindi cha nyuma kilikuwa kinaonekana kwamba ni vigumu sana kuweza kufikia hizo level, lakini kadri ambavyo anazidi kuendelea ku excel ndivyo ambavyo watu wanazidi kuona kwamba ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa, lakini ni mpaka uweze kuweka commitment fulani hivi kwenye hili jambo. So obviously inaweza lika happen na kuweza kujikuta limeweza kuweza kuwanufaisha pia idadi kubwa ya watu. So hii ikiweza kumhusu superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwenye industry ya hapa 255, na mimi napenda kumuita the door opener kutokana na kwamba ni mtu ambaye amefungua milango kweli kweli tokea kipindi cha way back, akiwa anafungua milango kuweza kuwaonesha watu kwamba biashara ya muziki unaweza kuifanya na ikaweza kukupa maendeleo makubwa sana sana sana. Lakini huko sasa ameweza kutoka na kuweza kuonesha kwamba soko la nje kwa hivi sasa ni soko ambalo kwa watu kutokea hapa 255 bwana ni soko kubwa na ambalo of course inaweza likakusababishia uweze kufika katika level za hali ya juu sana. So cha kufanya ni kuweza kutoa product ambayo ni nzuri au mziki mzuri ambao of course unaweza kupokelewa na idadi kubwa ya watu na wengi wakaweza kucheza na kuweza kuburudika na mziki wako ambao unakuwa unaufanya, na mwisho wa siku kuweza kujikuta bwana unaweza kuliattack soko la nje katika level ya hali ya juu na wengi kuweza kuburudika kweli kweli. So amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anawapa confidence wasanii wengine kuweza kuamini kwenye kile kitu ambacho anakifanya kwamba kina uwezo wa kuweza kubadilisha maisha yao, lakini pia kuwafanya pia waendelee kufika katika level za hali ya juu kila siku. So at the end of the day bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana na vitu vingi vimeweza kuhappen na kuweza kufanya muziki wake unazidi kuexcel kila siku na kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuendelea kupata connection ambazo ni mpya kila siku. Na hivi karibuni tumeweza kuona kwamba rada zake zimeweza kuchange, yuko kipande cha South Africa pale, na hapo ameenda mahususi kabisa kwa kuendelea kufanya muziki wake uzidi kuelevate katika level hali ya juu sana, kwa sababu alikuwepo kwenye DStv Delicious Festival, moja kati ya festival kubwa sana ambayo hii imempa opportunity na platform kubwa sana kuweza kumkutanisha tena na Jason Derulo kwa kuweza kuperform kwa mara ya kwanza kwenye stage moja na kuweza kushare stage moja kwa siku ya usiku wa jana, ambapo of course kuwa ni usiku wa baraka kweli kwa Diamond Platnumz, na umeweza kuacha historia kubwa sana kwa upande wake na haswa kwenye tasnia ya music kiujumla, kwa sababu ni swala ambalo hakutarajia kwamba linaweza lika happen, lakini limeweza kutimia na kuweza kuona lina happen. So hii ndo ambapo pia inampa nguvu kubwa sana kuweza kuamini kwamba chochote kinawezekana katika dunia, kama vile ukiwa mtanguliza Mungu kuweza kuweka commitment na vitu kama hizo. That's why kwenye usiku ule wa Haujui, lakini pia alipokuwepo kwenye Ruangwa, alipokuwepo Ruangwa kule kwenye Wasafi Festival aliweza kuweka wazi pia akiweza kudai kwamba ana ndoto kubwa nyingi sana za kuweza kuhakikisha basi anakuwa tajiri namba moja duniani. So hivyo vyote haviwezi kukamilika kama hauna commitment au usogezi vitu vyako kwa Mwenyezi Mungu ambaye of course anatia wepesi wa baadhi ya vitu kuweza kuhappen. So kwa hichi pia kuweza kuona kwamba muziki wake unazidi kuwa mkubwa sana na anazidi kuexcel, na hivi karibuni pia ameweza kuweka wazi kuna moja kati ya collab ambayo ameweza kuifanya, lakini anasubiri siku 3 ziweze kukamilika aweze kujuza umo kwa watu waweze kujua kwamba ni mtu gani ambaye ameweza kumshirikisha humo, na wengi wana wish kuweza kuona kwamba awe ni mtu mkubwa zaidi ili kuweza kuendeleza makali ya ngoma Komasava ilipoishia iweze kwenda viral zaidi na idadi kubwa watu iweze kuvibe na ngoma ambazo amekuwa akizidi kuzitengeneza Diamond Platnumz ili tuendelee kuliattack soko la nje kwa ukubwa zaidi. So kutokana kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa mikakati kweli kweli, so nategemea itakuwa ni collab ambayo ni kubwa sana, na kwa promotion ambayo anaifanya basi itakuwa ni moja kati ya collab ambazo zinaenda kuacha historia kubwa sana sana kila siku, sababu hata siku ya leo ameweza kuweka wazi kwa kuweza kuremind kwamba imebaki siku moja ambayo of course itakuwa ni siku ya kihistoria kweli kweli, na anaenda kuacha historia kwa kuweza kuweka wazi hii chupa lake ambayo itakuwa ni kali sana na ni kubwa.
kiinternational kweli kweli, na anaenda kuendeleza pale ambako anaweza kuishia mnyama mkali Komasava. So hii ni jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu sana na idadi kubwa watu, na wengi wanataka kujua kwamba ni nani ambaye amekuwa ni featured humo ndani, na waendelee kupata burudani kutoka kwa Diamond Platnumz kwenye engo ya music katika level hali ya juu kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana na kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzua gumzo kweli kweli, na wengi bwana kuweza kushangazwa na vitu ambavyo amekuwa akiweza kufunguka katika level ya hali ya juu kila siku. So issue hii bwana imeweza kumfanya pia aweze kushangazwa zaidi baada ya watoto wake wawili ambao of course ameweza kuwapata na moja kati ya mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, na hao watoto wawili wakiitwa Tiffah na Nillan kuweza kumstaajabisha Diamond Platnumz kutokana na hicho ambacho wameweza kumfanyia. Kumbuka kwamba yupo kipande cha South Africa, na kila akifika South Africa basi jambo la kwanza ambalo anaweza kalifanya la muhimu zaidi basi ni kuweza kukutana na familia yake ambao ni hawa watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo yake kubwa sana, na wamekuwa akiendelea kumfanya aendelee kuwa ni moja kati ya baba bora zaidi na ni hustler kweli kweli kuweza kuhakikisha watoto wake wanakuwa wanaishi maisha ambayo ni mazuri na kuweza kuenjoy life katika level hali ya juu sana. So baada ya kuweza kutoka kwenye show, aliweza kukaa na watoto wake na kuweza kubadilishana mawazo mawili matatu, kwa sababu mama yao hayupo kipande cha South Africa, yuko kipande cha Maka Madina, akiwa ameenda kufanya ibada zake za kuweza kuhiji na vitu kama hizo. So baada ya kukaa bwana, watoto wameweza kufunguka mambo mazito sana ya namna ambavyo wamekuwa wakipitia baadhi ya changamoto za kuweza kuwa wanamiss sana baba yao kwa kipindi cha muda mrefu, kitu ambacho of course kimeweza kumkumbusha miaka michache ya nyuma ambayo alikuwa analelewa na mamake tu, kwamba alikuwa anamiss upendo wa baba ambao of course ndio ambao ameweza kuleta affection yeye mpaka saizi kuto kumkubali baba yake katika level ya hali ya juu sana. In case katika wakati kama huu, kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video.